Leo tunaangazia NBC Premier League ambayo ilinguruma pale katika dimba la Sheikh Amri Abeid kati ya Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union, na Simba akifanikiwa kuibuka kwa ushindi wa goli 3-0, magoli ambayo yamefungwa na Chris Mukwala. Jina langu naitwa Ahmed Maiye na hapa niko na shabiki la CAF. Yazungumziaje Simba kuibuka na ushindi wa goli 3-0? Bana, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Uko poa mzee?
Niko poa. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kuingia katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Nafikiri leo tumeonyesha kile kinachostahili, yaani ushindi wa leo sasa na mfungo wa Ramadhani, yaani ni 13 za mfungo wa Ramadhani tumezitoa leo pale Sheikh Amri Abeid Kaluta pale Arusha, yaani kwamba mfungo wa 10 la kwanza, 10 la pili na 10 la tatu, na isitoshe limefungwa na mtu mmoja tu. Mimi niliwaambia Mukwala hawezi kufananishwa na striker yoyote katika ardhi ya
Hata uweze mfanisha na Steven na Dube.
yaani hawezi kufanana kwa sababu angalia mechi alizocheza yeye Mukwala na mechi ambazo amecheza Dube. Unakuta Mukwala kwamba amecheza mechi chache kuliko Dube, lakini mpaka sasa hizi ana goli 8 na hana hata goli la penalti hata moja kusema labda utasingizia amefunga kwa penalti. Kwa hiyo mimi nafikiri ni miongoni mwa mchezaji bora ambaye anastahili kupewa heshima kwa michezo michache na idadi yake ya magoli aliyofunga. Mimi ninaamini kama kocha ataendelea kumpa muda na wakati, tutaonea kile kitu ambacho kilichokuwa bora, na tulisema huenda kuwa tunamwandaa top scorer wa msimu. Kwa hiyo msimu huu atabirike kati ya Ateba, Jean Charles Ahoua pamoja na Dese Mukwala. Yeye anahitaji mechi 2 atafunga goli 100. Ile ndio maana halisi ya forward ambayo unahitaji. Sio forward anacheza mechi 100 unafunga goli 1. Yaani Mukwala mmoja sawa sana Dube 300,000.
Tofauti pointi 4 dhidi ya watani wenu Dar es Salaam Africa wakiwa pale kileleni na nyinyi mkiwa na mechi moja mkononi, labda mbio za ubingwa msimu huu unazionaje?
Mbio za ubingwa mimi naziona bado ziko 50-50 kwa sababu pointi moja haimsumbui jirani yako kufanya maajabu. Na siku moja wenyewe wanasema kwamba mtoto mmoja hawezi kukusaidia wewe, inatakiwa uongeze watoto wengine. Kwa hiyo pointi moja ni kitu ambacho kinapitika. Inahitaji mchezo mmoja tu, mtu akisale mchezo mmoja tayari kapitwa, mtu akifungwa mechi moja tayari kapitwa. Lakini pia tuna mchezo wa tarehe 8 ambao unaweza ukaamua sisi kumuondoa pale kileleni na kwenda kukaa wenyewe majiant wa mpira na watu wa mpira barani Afrika na Tanzania kwa ujumla.
Lakini ukizungumzia mechi ya tarehe 8, mechi ya Kariakoo Derby, mmekuwa mkistruggle sana mambo cheza na Dar es Salaam Africa, takriban mechi 4 sasa hivi hamjapata matokeo. Huoni kama hii mechi itakuwa ngumu kwa upande wenu?
Mechi ni ngumu, lakini mimi kama shabiki wa Simba au shabiki la CAF nataka niseme kitu kimoja. Tumefungwa mechi 4 mfululizo katika siku za usoni na Simba tukiwa na tajiri Mohamed Dewji, milionea namba 1 Tanzania, milionea namba 13 barani Afrika, mtu ambaye amekuwa akisajili wachezaji ambao wanakuwa sahihi, tukiongozwa na mwenyekiti wetu Musa Zamangungu. Kwa hiyo mimi nipende tu kuelekea dabi ya tarehe 8, kabla sijaizungumzia mchezo wenyewe kwa ujumla, lazima nitume ujumbe kuelekea kwa mwenyekiti wangu. Mwenyekiti wa Simba Musa Mangungu, itakuwa mechi yako ya 5 kama aidha tutafungwa na Yanga, mechi ya 5 mfululizo ukiwa mwenyekiti wa klabu ya Simba, na utaenda kuweka rekodi mbovu kuwahi kutokea duniani katika dabi zetu za Kariakoo. Ina maana wewe utakuwa mwenyekiti wa kwanza kutia aibu wa klabu ya Simba. Kwa hiyo binafsi
Unadhani mnafeli wapi mnapokutana na Dar es Salaam Africa? Hamfanyi vizuri wapi, labda mnakosea?
mimi nafikiri, ngoja kwanza nimalizie alafu utaniambia wapi wanakosea, unanielewa? Kwa hiyo utakuwa mwenyekiti wa mwanzo kufungwa mechi 5 mfululizo. Sisi kama mashabiki wa Simba tunasema mechi ya tarehe 8 tunamkabidhi Musa Zamangungu ili kuosha makosa yake, ili kutoa makosa yake ya kuto kufungwa na Yanga dabi ya 5 mfululizo. Kama atafungwa dabi ya 5 mfululizo, atatuambia kitu chake anawekea wapi, kinaendelea kusalia Msimbazi au atakwenda kukalia wapi? Mimi ninaamini hakuna shabiki wa Simba ambaye anaweza kukubali kufungwa na mara 5 na Yanga mfululizo, alafu wewe mwenyekiti uko pale unashuhudia na unaona. Binafsi mimi kama shabiki la CAF namfahamu Mangungu kuanzia 2010. Sitaweza kusema mengi kwa sasa, lakini atakapofungwa nitasema kila kitu kwa sababu namfahamu kuanzia 2010 na namjua fika. Tofauti enda kuwa labda Watanzania hata milioni 30 hawamjui Mangungu vizuri, lakini mimi Mangungu namfahamu vizuri. Tena kipindi hiko yuko mbunge wa Kilwa Kaskazini ambao ni jimbo lile la Kilwa Kaskazini la Lindi.
Turudi kwenye mechi ya leo dhidi ya Coastal Union ambayo ilipigwa pale katika dimba la Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Mmeshinda kwa ushindi wa goli 3-0. Labda mchezo huu ulikuwa mchezo wa aina gani?
Mchezo ulikuwa mzuri. Mimi nafikiri kosi walikuja na plan B ambayo hakuweza kutuzuia sisi tuweze kupata ushindi, lakini kutokana na ubora wa wachezaji wetu, sayansi ya mpira Elie Mpanzu, kocha wetu Safadu Zadefs, mzee wa mbinu wa kugundua mbinu namna gani mpinzani anavyokuja ndivyo anavyokupokea, lakini mengine akitokea huaga anakuaga matokeo tu ya mpira, sababu huwezi kushinda mechi zote na huwezi kushinda mechi zote, lazima utasali na kufungwa. Kwa Safadu Davis amekuwa kocha mwenye mbinu, Mwenye kung'amua plani B kwenye mchezo wa mpira, namna anavyokuja ndo namna anavyokupokea. Kwa hiyo Simba sasa hizi tunampokea mgonjwa yoyote mwenye kuhitaji dozi kutoka Simba, atapewa dozi kutokana na kocha namna atakavyotoa.
Kuna baadhi ya mashabiki walikuwa na beza sana performance ya Mukwala, lakini leo tunashuhudia anapiga hat-trick. Labda wewe una lipi la kuambia?
Mukwala sio mchezaji mbovu na kukaa sabu huwezi kuwa kama ni mchezaji mbovu, lakini pia utakuwa umwangalia anayeanza ni nani, na maana anayeanza na wewe uenda kuwa kiwango kinawiana au yeye ana fiti zaidi kwenye mfumo wa kocha, na ndio maana huwa anaanza. Kwa hiyo Mukwala ukizungumzia miongoni mwa wachezaji bora Tanzania ni yeye, na hata ukiangalia namba zake za mechi alizocheza pamoja na aina yake ya magoli aliyofunga unagundua kabisa huyu ni mchezaji na ana kitu na kaja kwa ajili ya kuisupport Simba.
Kwa hiyo kwa performance ya leo tumuone Ateba anamweka benchi.
Ateba hawezi kukaa benchi kwa mimi, kwa sababu siwezi kuzungumzia kama kocha, lakini kocha yeye mwenyewe tangia amekuja amekuwa akifanya location, ana mchezaji maalumu ambaye ya kuanza. Nafikiri leo mmemuona Mavambo baada ya muda mrefu kaenda kuanza first 11, kaupiga ule mpira wenyewe ambao sisi tunaufahamu, kamweka disconnector Fabrice Ngoma kakaa sabu, lakini Mavambo bado kaonesha mpira. Kwa hiyo mimi ninaamini Safari Davis, mchezaji yoyote atakayemrushia jezi kwenye klabu ya Simba basi anaweza kuperform. Hata Ahmed Ally akirushiwa jezi kwenye klabu ya Simba anacheza uwanjani na anafunga vizuri kabisa, unavyomuona wewe Ahmed Ally.
Kuna baadhi ya mashabiki kipindi anaingia tu Mpanzu anasema Mpanzu Simba amepigwa, lakini tunaona performance yake sio haba. Wewe unazungumzaje performance ya Mpanzu?
Elie Mpanzu, sayansi ya mpira, usiseme Mpanzu utakuwa unamkosea. Kuna wachezaji watatu ambao wamepita Afrika, JJ Okocha, rais yule ambaye alikuwa nani yule nani alichukua Ballon d'Or Afrika, mnafikiri mnamfahamu George Weah, na kuna mchezaji mmoja ambaye alitokea pale Maganani pale Didier Drogba. Baada ya hao wachezaji anayefuata ni Elie Mpanzu, na ndio maana mimi binafsi kama shabiki la CAF nimempa jina la sayansi ya mpira kwa sababu anajua mpira. Nyinyi wenyewe mkikaa mnamwangalia kabisa, na ni mchezaji pekee kwa wakati huu anapendwa na timu zote duniani. Hata upande wa pili ukimuuliza Elie Mpanzu atakuelewa, anampenda. Na Elie Mpanzu tarehe 8 kama hajamfunga miguu kwenye magunia ya miguu, Diarra atakwenda kudaka bunduki zisizopungua 450 na atafunga goli zisizopungua 350 ambazo Elie Mpanzu akipiga tu shoot on target goli, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana performance ya hali ya juu. Kaja nusu msimu, lakini ameonyesha kuwa mchezaji wa hali ya juu. Wewe mwenyewe si umeona kuna mchezaji anaitwa Likangalombo kwa ameingia jana na kimbia kimbia kadi gigigi.
Kuna hatihati ya mechi ya tarehe 8 kumkosa Musa Kamara pamoja na Che Malone Fondoh. Huoni kama itakuwa pengo kubwa kwa upande wenu?
Mimi naamini Simba na kikosi kipana na kumkosa mchezaji mmoja haiwezi kuwa pengo. Ali Salim kadaka mechi tatu ngumu kuwahi kutokea barani Afrika ambazo hata Diarra hajawahi kudaka. Kadaka nusu fainali mbili. Umenielewa? Kaja kudaka mechi na Yanga na hajafungwa zote. Umenielewa? Kadaka mechi ya kwanza robo fainali na Wydad Casablanca. Hapa Ali Salim anaonyesha kile kilichopo katika mwili wake. Kaenda kudaka robo fainali Mohamed wa tano, uwanja mgumu kuliko uwanja vyote barani Afrika. Hapo unazomewa dakika 90. Yaani dakika 90 wanaume wanakuzomea.
Lakini
Sasa kucheza hapa dabi, lakini pia ana uwezo wa kucheza. Kwa hiyo Simba sasa hizi kama nilivyokuambia, hata Ahmed Ally ukimpa jezi acheze golikipa, ana uwezo wa kucheza. Kwa hiyo hatuhofii kuumia kwa mchezaji eti sisi kucheza mechi. Mimi ninaamini ukijipanga vizuri tuna uwezo wa kushinda kwenye mechi hizo.
Lakini tukimzungumzia Musa Kamara ndo anaongoza kwa clean sheet, ana clean sheet nyingi kuliko golikipa yoyote sasa hivi. Huoni kama itakuwa kipengele kwa upande wenu wa Simba Sports Club? Ingawa tumeona Ally Salim anacheza vizuri vile vile katika eneo la golikipa.
Mimi ninaamini Ali Salim kwa sasa hizi ana uwezo azi ya kucheza Madrid, ana azi ya kucheza Barcelona. Kwa hiyo kumzungumzia kwake ni vizuri, lakini pia kama anapewa heshima yake kwa sababu ni golikipa ambaye amekuja msimu huu ameonyesha utofauti wa magolikipa na walukaluka golini. Kuna walukaluka golini ukipiga.